Taarifa kwa umma ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu wa Afrika yani CAF imetoa mwongozo kwa mashabiki kufanya maombi ili kuruhusiwa kuingia uwanjani na mabango na bendera. Maombi yanatakiwa kutumwa CAF kupitia barua pepe security@cafonline.com siku moja kabla ya mchezo. Mwombaji anatakiwa kuambatanisha picha ya rangi ya bango analotaka kuingia nalo. Maombi ya bango na bendera kila moja yatumwa na yatumwe tofauti. Kutafanya ukaguzi wakati wa kuingia kwa wale ambao maombi yao yamepitishwa ili kutambua kama mabango yanakidhi vigezo kwa usalama wa moto. Na hii imeweza kutolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 8 mwaka 2025. Na hii issue bana, nifafanue na nikuelekeze tu ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekutwa na hatia ya kukiuka kanuni za CAF na kupigwa faini ya Tanzania shilingi milioni 24.81. Faini hiyo ya dola 10,000 zimetolewa kufuatia kikao cha maamuzi kutaka katika bodi ya nidhamu ya CAF, CAF Disciplinary Board, kanuni zilizovunjwa CAF Safety and Security Obligation kama zilivyoainishwa vifungu vya 82 hadi 83 vya kanuni za nidhamu, pia vifungu vya 24 na 28 vya kanuni za usalama Safety and Security Regulation za shirikisho la mpira barani Afrika. Ni matukio katika mchezo wa Tanzania na Burkina Faso. Mashabiki wa Tanzania walivunja kanuni na itifaki za usalama. CAF wamezuia wachezaji, viongozi wa timu, mashabiki kubeba na kuingia uwanjani na vitu ambavyo vinaweza kuleta hatari. Wameeleza mashirikisho, vilabu, viongozi, wachezaji wataheshimu kanuni za uaminifu, uadilifu, wanamichezo na maadili. Mashabiki wa Tanzania wanaonekana waliingia uwanjani wakiwa wamebeba bendera zenye picha za viongozi wa kisiasa. Fimbo hizo za bendera zilizobeba picha zimetafsiriwa kama vitu hatari vinavyoweza kusababisha madhara katika mchezo. Shirikisho mwenyeji linawajibika kwa utaratibu na usalama ndani na nje ya uwanja kabla, wakati na baada ya mchezo. Shirikisho mwenyeji linawajibika na matukio ya aina yoyote na kwa matukio yote linaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Na huo ndo mchanganuo wa kosa ambalo tayari TFF walijikuta wameingia katika ule mchezo wa Tanzania pamoja na Burkina Faso kwenye michuano ya CHAN. Sasa sina la ziada, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ilikuwa ni kwa ufupi tu.